Wapigaji ni wengi. Wengine utasikia tu mama anaupiga mwingi. Sio anaupiga mwingi kwamba anamsifia kwenye moyo. Anaupiga mwingi yeye, anaiba hela. Anatandika pesa alafu akija huku anajifanya anasifia.
Maandiko matakatifu katika kitabu cha Mithali sura ile ya 29 na ule mstari wa pili yanasema, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Na nimekuja kutambua jambo moja katika sakata hili na haya aliyoyaongea Shabiby bungeni. Nikatambua ya kwamba kumbe watu wanaoumiza wananchi ni wapigaji, wale ambao wanaiba pesa za serikali, na ndio hao hao ambao wako mstari wa mbele kubuni tozo, kubuni kodi ambazo zitaumiza wananchi, na hasa wananchi wa hali ya chini. Ni watu wasio na huruma, ni watu ambao wanajifanya ni kama wanamtetea rais, lakini kumbe ni watu ambao ni wabaya sana, wanaoliangamiza taifa hili.
Sikani kitu kama hicho. Lazima mjitafakari, na hasa mkurugenzi mpya, usije ukaleta mzozo wa watu wa Kagoma wenye mabasi alafu baadaye ukaanza, maana siku hizi kuna tabia imeanza, na hasa wenzetu wa huko mbele huko. Watu wa Kigoma wanasikia wanampinga mama, mnapangazia wanampinga mama. Nyinyi ndio mnayeleta sheria, mnayeleta vitu ambavyo havitekelezeki. Watu wa Kigoma au watu wakifanya hivi kwenye haki zao za msingi, na mama hawa anampinga mama. Nyinyi ndio mnayempinga mama, mnaweka mavitu ya ovyo ovyo. Nyinyi ndio wapingaji wa mama. Na nataka hata mama alisikie huko aliko kwamba wapingaji wako kwake na taasisi zake. Hawa ndio wapingaji wakuu, wanaweka vitu ambavyo havitekelezeki. Ndio kweli huo. Maana sasa hivi kila mtu anataka kukusanya pesa ili azitwange. Nyinyi semeni tu leo bunge tuamue pesa zote, taasisi zote, hizi authority zote, mamlaka zote zinazokusanya pesa ziingie kwanza sijui benki kuu, alafu wapewe kidogo kidogo, kama mtaona hizi sheria zinakuja hizi. Sasa hivi sasa si anakusanya, anapanga plani, tandika. Watu wanatwanga huko, hela sio mchezo.
Kwa hapa nchi ilipofika na taifa lilipofika, dhulma, uonevu, rushwa vilivyokithiri katika taifa hili, anahitajika mtu atakayekuwa na sifa zifuatazo ili kutokomeza dhulma, rushwa na uonevu unaoendelea katika taifa hili. Moja, awe ni mzalendo kweli kweli na taifa lake. Kwa nini ninasema mzalendo? Awe ni mtu asiyeweza kupokea rushwa ya aina yoyote, nikiwa na maana ya kwamba awe ni mtu asiyekuwa na tamaa ya mali, asiyekuwa na tamaa ya mali ya kujilimbikizia mali. Awe ni mtu wa sura kama hiyo. Kwa nini? Mtu kama huyo hawezi akahongwa kwa kiwango chochote cha pesa. Hawezi akapokea rushwa ya kiwango chochote cha pesa itakayomfanya atoke kwenye mstari wa kutetea haki, wa kusimamia haki, wa kupinga dhulma, rushwa na uonevu. Awe ni mtu ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya kuangusha uovu, kwa ajili ya kutokomeza dhulma na rushwa. Lazima Watanzania muamke wote mlio na uchungu wa taifa lenu, uchungu wa kuona watu wenu wanavyoumizwa, wanavyoonewa, hali ya mambo inavyokwenda sasa, inavyokwenda ndivyo sivyo, tabia nyingi chafu zilizotokea zinazoibuka na kuinuka juu ya taifa hili, maadili yamemomonyoka, maadili yanamomonyoka. Inatakiwa wawepo watu walio na uzalendo wa kweli kutoka ndani, watoke maeneo mbalimbali, watakaomsaidia mtu huyo ambaye atashika hatamu, atashika kijiti cha kuliongoza taifa hili.
Watu hao wawe wazalendo wa kweli, nao wao wamebeba moyo kama alionao kiongozi wa kutokuwa na tamaa ya mali, wa kuwa wazalendo wa kweli. Watu hao hawatatoka tu uraiani, lazima wawepo watu kwenye taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za ualimu, maaskari, madaktari, watu ambao hawatakuwa na skendo zozote za rushwa, ambao watakuwa wana moyo wa ndani, moyo wa Mungu ndani yao, ambao wanaona kabisa bora nife nikiwa maskini, lakini nikiwa nilikuwa nalitetea taifa langu, nikiwa ni mtu ambaye nilikuwa najaribu kulifanya taifa liwe la haki, liwe la Mungu, nikiwa sina skendo yoyote ya rushwa, ya kuhusika kwa namna yoyote kuwaumiza wananchi wa taifa hili la Tanzania. Watu kama hao wakitokea, watu kama hao, taifa hili litatoka hapa lilipo kupiga hatua nyingine mbele.